Yo, it's another beautiful day to learn something new. And today I want us to talk about signs of a spiritual attack. Now, when we talk about spiritual attacks, ama tukiongea about kuibiwa nyota, kuna watu bado believe hizi story wanga hazi exist, ni uongo, ni story za jaba. Kuna mtu anakuambia, "Oh, me I don't believe in these things, I only believe in God." But here is the thing, whether you believe it or not, it does not actually change anything. Because ukiangalia kwa Bible, it talks about evil, it talks about spiritual warfare, it talks about demons, it talks about witchcraft. So wewe kusema ati just because you believe in God, so you don't believe in witchcraft, haita change kitu yoyote. People who believe in witchcraft will continue practicing witchcraft. Na hao watu wanakuanga na dedication ingine na commitment ingine stronger hata kuliko Christians. Because a lot of Christians don't even read the Bible. Wewe ni Mkristo tu asemanga tu believe in God but you don't read the Bible, alafu unajipata umechanganya kwa vitu mingi. But these guys are so committed into their craft that they are willing to do whatever it takes. Unasikianga wale watu wako into demonic and satanic rituals au mpaka watasacrifice mtu if that is what it takes to get what they want. So when you talk about spiritual attacks, they are real, whether you believe it or not. So for this video, nitakwambia how you can see or how you can tell if you're under a spiritual attack. Now, most of the times when people are talking about spiritual attacks ama demonic attacks, tumezoea kuona zile za TV zenye watu wanakemewa, zile za kina Pastor Ng'ang'a and those many pastors wenye wanakemeanga watu wanafanya deliverance. Unaona mtu ameanza kutapika sijui manini, mtu anaanza kuroll kwa ground. Ama when you're under spiritual attack, we only believe it's a spiritual attack when utaanza kuona sijui unakaa kwa nyumba unasikia vitu zinaanguka, ama unasikia kuna mtu anakuchapa usiku, ama unaanza kusikia ni kama kuna mtu anakunyonga. Those are very advanced levels. Kuna kuanga na the basic level where these attacks start, na ukizijua from a very early stage, it will be very easy for you to win that battle. Na kama unanijua, kama umekuwa ukinifollow for some time, unajua mi napendanga kwanza na basics. Now, if you want to know that something is a spiritual attack, kuna vitu unafaa kuangalia. Number one, if you want to know if it's a spiritual attack, it will affect your mind, your body, your spirit, and it will create mental health problems in your life. So the body, hapo ndo unapata unaanza kugonjeka, unasikianga mtu aligonjeka but ugonjwa yake ieleweki, ama unasikia tu umechoka tu na story, kuna kitu imekuhappenia kwa life yako, ama kuna mtu umepatana naye kwa life yako, ama kuna place umeingia unasikia tu umechoka, ama uko tu kwa stage fulani ya life unasikia tu umechoka, unasikia tu umeboeka, hautaki kufanya kitu yoyote, like wewe unataka tu kukaa tu hivyo. You cannot even understand your body, uko na maumivu uelewi, uko na maugonjwa hazieleweki, yani unasikia tu umechoka tu, ma headache saa zote, kutapika tapika, yani vitu hazieleweki. That is usually a form of spiritual attack, because spiritual attacks affect your body, your mind and your spirit. When it comes to your mind, hapa sasa ni zile idea zenye unaanza kupatana nazo, vitu unasikiza, vitu unaona, vitu unaambiwa, vitu unaamini. Unaanza kupata saa zote unafikiria tu vitu zingine zenye zikupei amani, haunanga peace of mind because your mind has been affected. Uko na ma stress saa zote, hapo ndo unaingianga mpaka vitu kama depression, which also ends up affecting the body. Hapo ndo unasikianga mtu ako na ma stress, hapo ndo unasikianga mtu ako na thoughts mbaya mbaya, mpaka sometimes unaweza fikiria kuchukua kamba. All these are ways in which spiritual attacks manifest. Okay? Your spirit, unasikianga tu una amani, unaanzanga kuona visions, ma demons, ma ghost, unaanza kupata nightmares, unaanza kupata dreams zingine zenye ni suggestive, unashindwa kuomba. Like unajua kabisa kabisa you need to pray about something, but unajipata ukianza kuomba either unalala ama ukianza kuomba unasikia all of a sudden unafika mahali katikati maombi yako inaisha, vitu kaa hizo. So spiritual attacks manifest in different forms and they are very real. So ukiona kitu inakusumbua spiritually, inasumbua your body, your mind, your spirit, and it's affecting your mental health, then no, you need something greater than yourself. And that is where now spiritual intervention comes in. So ukianza kuona uko na madepression haziishi, stress haziishi, stagnation, rejection, vitu kama hizo. Hizi vitu ni vitu mpaka unapata zinakukondesha because they are affecting your body. Hizi ni vitu unapatanga unakuanga na anger saa zote. Vitu kama hizo ukianza kuziona kwa life yako, jua there is a spiritual attack in your life. Okay? Now, another thing, if you want to know if it's a spiritual attack, it always leads you down the rabbit hole of the seven deadly sins. So seven deadly sins ni zile tunasemanga vitu kama pride. Unaona all of a sudden umepata kiburi, maybe umepata job, maybe biashara yako imeanza kupanuka, kuna kitu imehappen kwa life yako yenye ni poa, unaanza kiburi, unaanza kuona sasa wewe ndio mtu wa wengine si watu. Ama unajipata uko na lust. Lust ni ile you have an excessive desire for sexual satisfaction. So unajipata wanga unanyonga sana, unajipata cheating is your day to day activity, body count yako inaenda juu. Ukianza kuona vitu kama hizi kwa life yako, una have sexual desires zingine ambako unasikia sasa zinaanza kuaffect other areas of your life, unajua you are under spiritual attack. Another thing is envy. Envy ni ile time unasikilia watu wivu ama unakasirika ukiona watu wengine wakiendelea. Mtu fulani ukianza kuona unaanza kutamani life kama hiyo, na inafika mahali mpaka unaweza hata harm huo mtu. That's where jealousy comes in, and that's where also resentment. Unapata ukisikia mtu akiongea vitu mzuri about life yake, unasikia umechukia huyo mtu. Ukisikia mtu akisema vitu mzuri about marriage because kwako marriage haiwork, unasikia umechukia huyo mtu, become jealous of that person, you can even harm them. Okay? Kuna vitu kama wrath. Wrath ni anger. Unakasirishangwa tu na vitu ndogo tu. Yaani unasikianga tu saa zote umejaa hasira, umejaa bitterness, kitu kidogo tu hivi na kutrigger. Alafu hasira zako ni zile zikipanda unakuanga uncontrollable. All these are four signs that you are under spiritual attacks. Another thing is gluttony. Gluttony ni ile hauna control ya appetite yako. You are over consuming food and drinks. Hapa ndio sasa vitu kama ulevi zinaingilia. Hapa ndio place kama drug abuse, cause unajaribu kufeel void fulani iko ndani yako, unajipata umeingilia madawa, unajipata umeanza kulewa, jaba. Na hizi vitu sisemi ati kama unazitumia that means ati uko na shida, but kama imefika mahali zinaanza kukuletea mashida, zinaanza kuleta vitu kama addiction, then now there you need help. You need something that's greater than you because now you are under a spiritual attack. Another thing is slothfulness. Slothfulness ni ile unasikia tu hivyo tu, hakuna kitu unataka kufanya. Like you become lazy spiritually, emotionally, physically. Kama ni relationship, you don't feel like even putting in the work. Kama ni job, usha give up, hata hutaki kuapply, hutaki kwenda job, kila time project yote unasema utafanya, unajipatanga tu na postpone, procrastination ndio zako. Like saa zote unasikianga tu hutaki kufanya kitu yote. It's like umechoka na life, umechoka na kila kitu. You cannot even pray. Because unajaribu kuomba, unajipata umelala ama unajipata hata umesahau ni nini ulikuwa unasema. That is slothfulness. And the reason why I'm telling you these things are signs of spiritual attacks, because all these things nimekwambia, they are caused by a demon. There is always a demon behind all these things. And we did a video where we said the 7 demons attacking nyota yako. I will attach it in the description when you watch. So that's why you're going to understand the demons behind things like pride, things like lust, envy, wrath, greed, gluttony, slothfulness na vitu kama hizo. Ndio sasa ukianza kuona hizi vitu kwa life yako na zimefika mahali zina affect your body health wise, vitu kama hizo, starting to affect your mind, peace of mind, vitu kama hizo, it's starting to affect you spiritually. Umeanza kudevelop mental health conditions, uanze kujua as much as you'll be looking for help around you, as much as utaenda vitu kama therapy, as much as utaanza kufanya vitu kama workouts to try and get over these situations, it's also very good to understand that you could be under spiritual attack, and you also need to start including spiritual interventions in your healing process. Okay? Now, I always tell you, kama una feel spiritually you're down ama you're under spiritual attack and you don't know where to start, the best place is usually you join the 40 Days Wilderness Challenge. 40 Days Wilderness Challenge is a challenge we've had for over 1 year now. I think it's 1.5 years now. Na hiyo challenge, it takes you through 40 days. In those 40 days, Kila siku kuna kuanga na challenge yake, something that will help you understand yourself more and help you in your spiritual growth and conquer all the battles that you're fighting spiritually, the ones you know and the ones you don't know. Na hapo ndo unasikianga mtu akisema itakusaidia kurudisha nyota yako. Okay? So I hope kuna kitu umelearn kwa hiyo story. So spiritual attacks are real. They come in different forms, they manifest in different ways. So you have to remain vigilant at all times.